Lakini specifically mchezo wa Simba na Tabora United ni mchezo mgumu sana kwa Tabora United kwa sababu Simba amemwacha Yanga alama moja. Simba ana mechi za kombe la shirikisho barani Afrika. Simba atakuwa na mechi za FA. Huyu Simba anatakiwa ajigawe kwenye mashindano kote perform vizuri. Kwa hiyo cha kwanza atahakikisha kwenye ligi ana maintain hapa. Either ili gap aliongeze Yanga akiwa anayumba ya huko ongeze gap au a maintain gap hilo hilo la pointi moja tu. Mzunguko wa pili utakuwa na ushindani mkubwa kuliko mzunguko wa kwanza. Haina maana kwamba watu mzunguko wa kwanza hawakucheza vizuri. Wamecheza vizuri, wamejitahidi somehow, lakini mzunguko wa pili kwa sababu huwa ndo unaamua nani anashuka daraja, nani anabaki, nani anamaliza wa kwanza, nani anamaliza wa pili, wa tatu. Kwa mzunguko wa pili definitely unaenda kuwa mgumu.
Hajafanya usajili
Abdalla, sikiliza. Ubingwa unagombaniwa na timu mbili tu.
eh?
Ubingwa unagombaniwa na timu mbili tu.
Acha bwana, Simba na Yanga
Simba na Yanga ndo wanaogombania ubingwa basi. Azam atagombania nafasi ya kupata njia ya kucheza mashindano ya kimataifa.
kimataifa. Na bwana Chisano, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi bwana?
Safi, habari za majukumu,
Alhamdulillah, kila kitu kinakwenda sawa.
mambo yanakwenda
Ana bikhair alhamdulillah.
ndio bana. Mbilingi mbilingi za ligi kuu zinarejea tena
Na mnayo ligi kuu. Kwa sababu unajua imepita muda kidogo na niliposikia taarifa ile ya CHAN itachezwa mwezi huu wa pili unaokuja nikajua ligi sasa hapa itasimama muda mrefu.
ndio,
Sasa ilipokuja tena taarifa kwamba CHAN imepelekwa mbele mpaka mwezi wa 8 huko, nikasema basi vizuri, turudi kwenye ligi kuu yetu.
na imerejea sasa siku chache zijazo hapo.
Vumbi linatimka.
Wapambanaji tutarajie nini labda kwa hiki ama kwa ambacho tulikiona kwenye mzunguko wa kwanza, tunaenda kwenye mzunguko wa pili, tutarajie kipi hasa kwa namna ambavyo uliziona timu kwenye mzunguko wa kwanza?
Mzunguko wa pili utakuwa na ushindani mkubwa kuliko mzunguko wa kwanza. Haina maana kwamba watu mzunguko wa kwanza hawakucheza vizuri. Wamecheza vizuri, wamejitahidi somehow, lakini mzunguko wa pili kwa sababu huwa ndo unaamua nani anashuka daraja, nani anabaki, nani anamaliza wa kwanza, nani anamaliza wa pili, wa tatu. Kwa mzunguko wa pili definitely unaenda kuwa mgumu.
Ndio,
Na mzunguko wa pili huwa unatupa taswira mwanzoni tu unapoanza. So watu washasajili dirisha dogo.
sahihi
Kwa hiyo tunatarajia kuona mabadiliko sasa kwenye mzunguko wa pili, lakini naamini ushindani wa mzunguko wa pili ni mkubwa sana sana sana.
kubwa sana. Umejaribu kugusia swala la mabadiliko kwa namna ambavyo watu ama timu zimesajili kwenye dirisha dogo hili ambalo limemalizika tayari kwa ajili ya kuboresha boresha yale mapengo ambayo yalijitokeza kwenye mzunguko wa kwanza. Wapambanaji ama zile timu ambazo tunasema siku zote zinagombania ubingwa, Wekundu wa Msimbazi Simba, mtani wake the Young Africans, Azam hajafanya usajili
Abdalla, sikiliza. Ubingwa unagombaniwa na timu mbili tu.
eh?
Ubingwa unagombaniwa na timu mbili tu.
Acha bwana, Simba na Yanga
Simba na Yanga ndo wanaogombania ubingwa basi. Azam atagombania nafasi ya kupata njia ya kucheza mashindano ya kimataifa.
kimataifa. Basi tuje hapa hapa kwenye hizi timu mbili ambazo umezungumza kwamba zinagombania ubingwa, Wekundu wa Msimbazi Simba na mtani wake hazijaongeza nguvu kwa kiasi kikubwa kwenye vikosi vyao, wamebaki vile vile walivyo. Wekundu wa Msimbazi Simba siku ya Jumapili ama tarehe 2 watakuwa dimbani kupepetana na Tabora United ambayo katika mzunguko wa kwanza iliwashangaza wengi kwa kuvifunga vigogo hivi ambavyo nilikutajia, Azam na Young Africans.
Yanga.
Lakini kwa Wekundu wa Msimbazi Simba mambo yalikuwa tofauti. Wanakwenda kukutana, tutarajie mchezo aina gani?
Kwanza hapo tuanzie kwenye hizi timu ambazo zinagombania ubingwa na hazijafanya usajili wa kutishana ule kama zamani.
Ndio.
Mimi naweza kwanza niwapongeze viongozi wa hizi timu kwa sababu zamani ilikuwa ikifika kipindi cha dirisha dogo wanaacha wa wachezaji 6, wanasajiliwa 7, 5, 4. Sasa hivi ukiona timu inaingia dirisha dogo imesajili mchezaji mmoja au haijasajili, maana yake ni kwamba kuna study kubwa walifanya kwa kikosi chao wakati wanasajili dirisha kubwa kule, na wachezaji walionao sasa hivi wameona hatuna haja ya kuongeza mchezaji mwingine, kwa sababu mchezaji unayemuita kwenye dirisha dogo ukimuongeza inatakiwa aje aanze kwenye kikosi cha kwanza. Maana wewe ulikuwa una hiyo quality, sasa ndio unaileta ili iongeze nguvu kwenye timu. Lakini specifically mchezo wa Simba na Tabora United ni mchezo mgumu sana kwa Tabora United kwa sababu Simba amemwacha Yanga alama moja. Simba ana mechi za kombe la shirikisho barani Afrika. Simba atakuwa na mechi za FA. Huyu Simba anatakiwa ajigawe kwenye mashindano kote perform vizuri.
Kwa hiyo cha kwanza atahakikisha kwenye ligi ana maintain hapa. Either ili gap aliongeze, Yanga akiwa anayumba ya huko ongeze gap, au a maintain gap hiyo hiyo la pointi moja tu. Lakini yeye make no mistake asipoteze alama.
Mchezo.
Yes. Na ukiangalia kiuhalisia Simba wakati wanacheza mechi zao za mzunguko wa kwanza, though hata hii ya Tabora itakuwa mechi mzunguko wa kwanza, mechi ya Kiporo. Lakini
Walishacheza.
Tabora na Simba,
Yeah, walicheza. KMC pale.
yes, sure, umenikumbusha. Hii mechi Tabora anachezea kwake akiwa na kumbukumbu ya kupata matokeo mbele ya Azam. Kinachotofautisha mechi ile aliyocheza na Azam na hii ya Simba, hii mechi anacheza na Simba anatakiwa na discipline kubwa Tabora, kwa sababu ukiachana na Simba anataka kupoteza alama, ukiachana na Simba anataka ku maintain gap lake na Yanga. Simba ana wachezaji wengi bora kuliko Tabora United. Simba ana wachezaji ambao wana uwezo wachache tu, mechi ikiwa ngumu, game plan ya Fadlu Davids imeshindwa kufanya kazi. Wako watu kama kina Jean Charles Ahoua, kina Kibu Denis wanaweza kuamua mechi. Nenda timu ya Tabora United. Tabora United ni aina ya timu ambayo ili ipate matokeo lazima wachezaji wote wa stick kwenye game plan ya mwalimu, wacheze as a teamwork muda wote ndio waweze kupata matokeo mazuri. Na game plan ikiwa mbaya ya mwalimu, timu yote imepotea. Game plan ya mwalimu ikiwa nzuri, wachezaji wakaifuata, Tabora wanaweza kumpa wakati mgumu Simba. Lakini kuna uharaka wa kutakiwa kusahihisha makosa yao wanapofanya, na wanatakiwa wapunguze makosa kadri wanavyoweza, kwa sababu unapozana na Tabora na Simba, unapozana na Simba ana wachezaji wachache ambao wanacheza eneo la mbele, wana uwezo wa kuamua game tofauti na wewe. Kwa hiyo kama Simba ana wachezaji wengi kwenye timu yake, wanaoanza ni wachache ambao wana uwezo wa kuzitumia nafasi kufanya makosa. Maana yake wewe unatakiwa upunguze kiwango cha kufanya makosa au usifanye kabisa. Ingawa kwenye mpira dakika 90 kumalizika hujafanya kosa ni kitu ambacho hakiwezekani kwa timu zote duniani. Lazima tu mtakosea. Lakini Tabora wanatakiwa wajue tunapocheza na Simba tunatakiwa tu tuna concentrate zaidi uwanjani, kwa sababu cha kwanza Simba anaenda Tabora, lakini Simba ndo anaenda kwa mwenyeji, atakuwa na mashabiki wengi kuliko Tabora. Hilo la kwanza. La pili, Simba ana wachezaji wenye ubora mkubwa, ukifanya makosa wanakuadhibu. Hayo yaliwakuta wenzao Kagera, walikuwa wana commit makosa, Simba wakazitumia zile nafasi za makosa wakawaadhibu Kagera Sugar. Kwa hiyo kwa Tabora wachezaji wa si kwenye game plan ya mwalimu wanaweza wakaisumbua Simba. Sasa tatizo ambalo nimeliona sio kwa Tabora tu, kwa timu nyingi za madaraja ya kati, once wameanza kucheza mechi na Simba dakika ya kwanza pale, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mtu kakutana na Ahoua kamdhibiti, mtu kakutana na Kibu kamdhibiti, Mpanzu kamdhibiti, wachezaji wanaanza kuona kumbe wa Simba sisi tunawamudu hawa.
Tunaweza.
Huyo Ahoua kaja mara mbili nimemzuia. Mchezaji anatoka kwenye game plan ya mwalimu anaanza kucheza kwa interest zake. Sasa kumbe mimi naamudu Simba.